Aje?
Sijawahi ona mwanaume yoyote yule akaniingia kwa akili kama huyo kijana.
Kwani baba msichana hakukuingia kwa roho yako?
Huyo alituacha kitambo, kitambo sana, ni miaka mingi.
Nini ilisababisha by the way?
Kitu ilisababisha baba ya mtoto alikuwa mlevi sana.
So hii kitu ili happen after kuletewa shopping ama?
Nililetewa shopping. Nikaona tu vile alikuwa amevaa, anakaa seductive.
So
Na kwenda kumapproach tu na yeye akaangukia.
kidogo tu nikuulize. Ile siku alikuja ya kwanza ndio ulilala na mama mkwe?
Ile siku ya kwanza.
Mama, yaani siku ya kwanza wewe umetumwa, kijana akakupendeza, ukaamua kumtolea uchi yako.
Daktari, mimi mtu mwenye ako na makosa hapa na mtu naweza laumu ni msichana wangu.
Kwa nini?
Wakati alinituma kwa huyu kijana, ni kweli nilienda hadi kwa nyumba yake. Nikaona kijana ako sawa na akanifurahisha. Sasa mimi niliona sina budi ya kufanya kwa sababu baba ya huyu msichana alikuwa ameniacha kwa miaka mingi. Tangu aniache nilikuwa sijawahi kutana na mwanaume mwingine. Huyu kijana
So ukaona aje msichana wako amekutafutia mwanaume
alinifurahisha daktari, na wakati tulifanya nikaona kila kitu ako sawa.
ako chonjo.
Nikaona daktari sitamwachilia.
He, maajabu. Sasa kama msichana wako angetafuta Angie na mimi nikuja kusaidia, so vile amerudi Kenya, huyu kijana amelala na wewe, so bado angelala na msichana wako.
Obvious singekubali alale naye kwa sababu ninajua
Sasa wewe ungejua ulikuwa nyumbani
hakuwa ameniambia kama ataenda kwa huyo kijana, lakini sasa mimi hata singekubali kumwachia kwa vile kwa kitu yenye nasikia kwa huyu kijana. Kusema ukweli daktari, huwezi kubali kuachia mtu yoyote yule. Tunaomba utusaidie.
Angie.
Huwezi kubali kumwachia juu ako na nini?
He.
Ana hiyo game anajua. Kusema ukweli anacheza vizuri.
Anacheza game vizuri.
Na niwaulize,
Na yeye ndiye amenitolea kutu ya hizo miaka zote. Siwezi muachilia.
na nikuulize, mbona mmeamua kujifunika uso? Si muonekane, mlikuwa mmeonekana kwa ile video nyingine.
Hapana.
Eh?
Hapana, tutolewe hapa kwanza. Juu saa hii tuko uchi, sasa tutaonekana aje?
Tutoanishe kwanza. Tunaomba tutoanishe.
Ah, si ni uso tu, uso hamko uchi.
Ah,
Tutoanishe daktari.
Eh.
Tunasikia uchungu, tunaomba utusaidie.
ni ututoe hapa kwanza.
Sasa hivi mimi siwezi wasaidia. Nyinyi ongeeni na Angie, mtaenda kama mtatuma Angie aende kwa msichana wako na aende kwa bibi yako. Wao ndio wako na jukumu ya kufanya nini mtoanisho hapa.
Na hapo inakuza kijana. Mbona ukuendea mamake Tracy na ulikuwa na bibi kwa nyumba? Nini ilisababisha ama bibi yako hakuwa anakupea vizuri?
Niliona tu mama mwenyewe ako sawa. Sasa unajua mwanaume hawezi tosheka, afaa change flavor.
Afai change flavor. Leo akikula kuku, kesho akule kanyama, kesho sukuma, cabbage.
Hivyo hivyo ndo maana na mamake tu dem tu, yani ako sawa tu hivyo.
Sasa kama hata mtu anaweza badilisha sukuma, utabadilisha sukuma, yani unakula msichana na unakula mamake.
Hata kama ni wewe daktari, upate mali ni safi, yani unaona tu ako sawa, wewe utamwachilia?
Eh, nitaachilia. Juu kama niko na heshima ya kujiheshimu mimi mwenyewe, siwezi fanya hizo vitu zenye unafanya.
Ai, haiwezekani. Ai daktari, mi nilianguka naye.
Ulianguka nayo. Eh, kuanguka nayo ni nini Angie?
Sasa yani alimchukua officially.
Alimchukua visa. Na sasa hivi na msichana wa mama.
Yeye tu akifika pia na sahi tu sasa sahi sasa niko juu sahi sasa nataka mwingine. Na shida tu ni ile umetushikanisha, sijui ni nini ilifanyika hapa hivi.
Unataka mwingine na bado uko hapo juu.
Sasa kwenda kufanya hapa tumekaza.
Wewe unaongea nini? Kwa hivyo mimi hii yote yenye nakupatia wewe usikii.
Wewe usitingike, hujui naumia na unatingika.
Kwa hivyo hii yote yenye nakupatia uridhiki.
Wewe huoni naumia alafu unatingika.
Wewe utosheki wewe.
Wewe unatingika na naumia.
Hautosheki.
Huoni naumia?
Kumaanisha hata vyovyote venye nakufanyia hapa nakufanyia bure. Ona mpaka umenifikisha hapa hii ni aibu gani?
Wewe acha kutingika naumia.
Alafu unasema bado nataka mwingine.
Ngoja tutoanishe hapa kwanza.
Hii ni nini unaongea wewe?
Sasa unatingika nini? Wewe usitingike.
Hii ni nini? Hata uoni tuko kwa shida, unasema unataka mwingine. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Uko na shida gani wewe? Surely. Huwezi acha hata tutoke hapo unasema unataka mwingine. Kumaanisha hata utosheki na mimi.
Wewe si uache kutingika. Unatingika naumia. Ai.
Ai.
Kwa hivyo nyinyi mlikuwa mmekuja hapa kujivijari na pesa za wenyewe, kujinice. Wewe umeacha bibi yako asubuhi akiteseka, uangalie mtoto wako.
Umeona huyu mama kwa mabibi zako wote wawili wenye uko nao. Akili yako iko sawa kweli kijana?
Angie, tutolewe hapa kwanza ndio tuongee hizo zingine. Naumia alafu unazidi kuniongelesha sasa.
Mimi niliwalete hapa.
Anji. Anji.
Anji, tunakuomba.
Unajua mimi nasikia uchungu, nafaa kuonyesha kila kitu vile inaendelea.
Tuko kwa miguu yako, tusaidie.
Ama mtaki nionyeshane? Hata naweza wafungua kutoka hapo, muangalie. Angalia wako uchi tu.
Daktari, usiwafungue sana.
Unajua hii ndio walikuwa na
Najua uko na mauchungu na unaona vibaya sana kitu kama hiki kifanyika.
imagine huyu ni mama na huyu ni kijana wake.
Ni kweli.
Hata kama sio ya msa, si huyu kijana ame nini mtoto wake.
Ni ukweli kabisa. Ni kama tu mtoto wake.
Najua hii tuseme hii ni ya pili sasa mimi naona hii kitendo. Sijaiona.
Mama na son in law.
Daktari yake mtoto hapa naumia.
Tunaomba tusaidie
Wewe ukiweka hapo ndani huko unasikia vizuri.
Angie, tunakuomba, tuko kwa miguu yako. Tuko chini ya miguu yako. Ongelesha daktari atutoanishe. Tusaidie daktari. Angie, tusaidie. Tumeamua kuongea ukweli, tusaidie.
Semeni ukweli wote juu mjasema eni ukweli.
Anji, Anji, kabla hujaongea ukweli, acha niwaulize.
Tusaidie. Tusaidie.
Jana tulikuwa na wao. Na imagine mpaka nilikuwa naambia huyu mama, mi naona kila kitu. Hebu jaribu kutuambia wakati kijana alikuja. Si nilikwambia huyu mama alilala huko? Lakini walikuwa nakataa.
Ni ukweli.
Ati mimi nilifika nikaona kijana na nikatoka. Mimi niliwaambia huyu mama wakati alikuja, wakionana tu na kijana hivi, yeye alifanya hivi kwa kijana. Kijana alistuka kidogo, lakini baadaye kijana alikuja akakubali mambo ya mama.
Ni ukweli.
Na sasa hivi, unajua sikuwa nataka nifanye hii mambo, lakini wao walinibidi jana nifanye wao wakuwe hivi. Ndio kila msichana yake aone.
Usidanganye, ni ukweli na pia bibi yake.
Nisikue kama mimi nadanganya ama mimi nawekelea mambo. Unajua imefanya nibidi nifanye hivi ndio wao waonekane. Msichana wao waone.
Tunaomba msaidie.
Mimi acha nikwambie, sina uwezo wa kukusaidia.
Msaidie daktari.
Tusaidie daktari, tunaumia na unasema
Msichana wako ndiye
Tusaidie.
huna uwezo.
anaweza kukusaidia. So ita msichana wako akuja akusaidie. Na sasa hivi msichana wako hawezi toka huko mpaka nimwende.
Alafu
Mwite daktari, tunaomba tusaidie.
Anji.
na kitu kingine mimi ningependa kuuliza huyu mama. Mbona jana ulikuwa unakataa ukweli wote?
Nilikuwa ninakataa. Sikatai, nilikuwa ninakataa.
Kwa nini?
Hiyo ilikuwa ni aibu kuongea mbele ya mtoto wangu. Nimelala na boyfriend yake. Singetaka kuumiza mtoto wangu.
Huko
Ninampenda sana. Sana sana.
unajua kama hii itafanyika?
Sikuwa najua. Sikuwa najua kama hii inaweza fanyika.
Ndio hii imefanyika na sasa msichana wako amekuona mkiwa na boyfriend yake.
Daktari, tunaomba utusaidie.
Sasa hapo itakuwa ngumu.
Sasa nyinyi mnataka kusaidiwa, umefanya makosa, umekataa na ukweli imejifichua waziwazi. Unajua kuna marefu yasiyokuwa na mwisho wake.
Angie,
Hii miaka yote umeishi kudhulumu msichana wako, mtoto wako. Hadi unakuja kwa ofisi unajifanya vile unampenda.
mimi sijadhulumu mtoto wangu kwa kitu chochote. Ninampenda sana.
Umemdhulumu.
Hii ilifanyika, sijui venye ilifanyika. Na yenye imefanyika imefanyika. Naomba mnisamee na mnitoe hapa. Tafadhali naomba mnisaidie. Tusaidieni tutoka hapa. Tunasikia uchungu, tunaomba mtusaidie.
Sasa wewe uko unaona aibu?
Tusaidie.
Muongea sana daktari. Tutoeni hapa ndo tuongee zingine mambo zingine baadaye. Tunaumia hapa alafu mnazidi kutuongelesha.
Ndio unajua uko na kiburi, hiyo kiburi yako itakuja kuisha tu.
Alafu niulize, we mama, mbona hukutafuta mwanaume mkubwa maybe kama wewe?
Sijui huyu kijana tu alitokea kunifurahisha na ikawa ni hivyo venye iko. Siwezi sema kitu na sijui. Ile kitu nasema usaidie tutoke hapa. Tusaidieni tafadhali. Mtufungue tutoke hapa. Tunasikia uchungu hata nyinyi wenyewe mnaona. Mtuhurumie. Tumeomba msamaha, tusamee. Tusamee.
Wewe mbona ukifanya mambo yote huku unahurumia msichana wako, na wewe pia mbona huku unahurumia bibi yako, na vile ulikuwa unajifanya unapenda bibi yako na mtoto? Eh?
Ama umekuwa tena mabubu?
Si kuwa mabubu.
Tujakuwa bubu.
Ni uchungu. Sasa mtu hawezi ongea ukiwa na uchungu.
Unatetemeka miguu mama.
Tusaidie.
Mama anaanza kutetemeka miguu.
Tusaidie, tunaomba tusaidie. Tunasikia uchungu, tusaidie.
Ni uchungu inafanya unatetemeka?
Tafadhali naomba tusaidie.
Ni uchungu Angie, tunaumia.
Tusaidie tafadhali. Tunaomba mtusaidie.
Na si ulikuwa umekuja hapa kujibamba, si muendelee kujibamba.
Tafadhali Angie, tunaomba utusaidie.
Utusaidieni tu hapa.
Tunaomba msaada wako.
Yaani miaka yote 7 umekuwa we, hata sijui niseme aje daktari.
Tusaidie.
Imagine miaka 7.
Miaka 7 yote.
Yaani tangu msichana alipatana na yeye akamtuma, ni kama msichana alikuwa anakatia mamake. Alikuwa anasema aje nitafutie mama mwanaume.
Hata nyinyi pia mnaongea sana.
Mnaongea na tunazidi ku.
Kutoka lini nyinyi mshawahi kijana msichana anatuma mama yake aende kwa kina kijana ama aende kwa nyumba ya kijana ama kijana ndiye anafaa kuja kuona mama mkwe? Hiyo imewahi tokea lini?
Lakini sasa
Na daktari ulize hiyo swali.
Sijawahi ona.
wewe wakati msichana alikuambia hivyo, mbona ulikubali? Si ungemkataza umwambie
Aliniomba na singekataa juu ni mtoto wangu. Singekataa.
si wewe ungekataa? Ungemwambia kama iwezekani, mimi ni mama mkwe, sifai kuenda huko.
Singekataa. Sasa
Wewe ukakubali kuenda huko. Kumbe kuenda huko ni unaenda na mambo zako. Sio kuenda mambo msichana wako amekutuma.
sikujua kama nitapata kijana akiwa hivyo.
Kwani ulimpata akiwa aje?
Na sijawahi ona mwanaume yoyote yule akaniingia kwa akili kama huyo kijana.
Kwani baba wa msichana hakukuingia kwa roho yako?
Huyo alituacha kitambo, kitambo sana, ni miaka mingi.
Nini ilisababisha by the way?
Kitu ilisababisha baba ya mtoto alikuwa mlevi sana. So ikakuja ikafika mahali tukaona hiyo shida ya kupigana kila wakati, kufurukana kila wakati. Alienda mpaka leo, na mimi pia nikawa ni mtu wa vita. Mi si mtu mwenye ataongea ni nyamaze. Hiyo ndio ilifanya akaenda, na hata alienda na hajawahi rudi, na hata sifikirii arudi kwa maisha yangu.
Kwa hivyo ulikuwa unachapa mzee wako in short.
Akileta shida utafanya nini? Mtu amekunywa hajakupea mtoto wako chakula, hajakupea chakula, utafanya nini? Si ni kumnyorosha? Ametoa wapi ya pombe na nyinyi mbona hawapei ya chakula? Amewaachilia, uko na mtoto.
Na wewe usitingike sana, huoni naumia.
Hata mimi naumia. Waambie watuanishe, waambie watusamee.
Daktari mtusaidie tutoke hapa.
Sasa ikakuwa hivyo mpaka babake akaenda.
Alienda na hata sitakangi hata kumuona na haezi hata rudi kwa maisha yangu. Iko hivyo.
So wewe hutaki hapa huyu arudi kwa maisha yako, bora usumbue msichana wako na ma boyfriend wake.
Mimi sijasumbua msichana wangu na maboyfriend wake.
Si ndio hii?
Daktari, tunaomba utusaidie.
Huyu nani mko na yeye sasa hivi?
Tunaomba msamaha.
Unajua mama anaongea mbaya Angie. Anataka sasa hivi akiwa hivi nimwekee hata miguu ya ng'ombe.
Miguu ya ng'ombe ingilia hapo, abaki hapo hivyo.
Eh, unajua sijaiongea hivyo.
Uteseke hiyo.
Amefanya nikasirike.
Hata mama ameshaanza kusweat.
Daktari haki usifanye hivyo.
Ona una sweat.
Daktari usifanye hivyo.
Eh?
Mama ana sweat.
Mama ana sweat. Nijui hiyo mambo yao.
Na sweat kabisa kabisa. Tunataka ungue na hii jua. Tunaona juu kuna jua. Ungua kabisa. Mtaungulia hapo.
Haki Angie usifanye hivyo.
Angie, tusamee.
Angie tunaumia alafu unafanya hivyo.
Angie, si mimi sijui wewe, naomba tusamee.
Mimi aje nisonge niwaache. Muongee. Wakielewana, mimi nitafungulia wale wakuja waongeleza wao. Nyinyi wenyewe. Huyu msichana wake akiniruhusu yeye nifungulie mamake na huyu boyfriend wake nitawafungulia. So mimi nika hapa kando.
So ni mnasema aje tuachilie bibi yako na mtoto wako akuje?
Tutolewa hapa kwanza Angie.
Tunaomba msamaha.
Mnaomba msamaha. Unajua mimi hakuna msamaha ambayo mnaweza niomba ambayo Tracy ndiye anadeserve hapa kuomba msamaha.
Sisi tunajua wewe ndio umesababisha haya yote. Kama si wewe sisi hatungefika hapa. Kama si wewe sisi hatungefika hapa. Sisi tunajua haya yote ni kwa sababu yako. Hata maybe ni wewe umeleta huyo daktari wako ndio atufanyie haya yote. Mtoto wangu hawezi fanya hivyo na hawezi fikiria kitu kama hiyo kama sio wewe.
Na sasa kama mtoto wako alinitafuta nikamconnect na daktari, ulikuwa unataka nisimsaidie?
Hii ni msaada gani umempatia?
Hii ni msaada nimemsaidia.
Kufanya mama yake adhalilike?
Wewe unampatia msaada ama umetaka tu tuumie?
Adhalilike huku unafanya eh?
Wewe Angie umetaka tu tuumie. Na sahi sasa naumia sahi nikutusaidie.
Tunaomba utusaidie.
We, sasa kitu nitafanya, wacha niwaite hapa, muongee na wao, Muone vile kutakuwa.
Tusaidie. Waite, waite.
Sijui niambie daktari atilie moja moja juu akiwachilia wote hamtaelewana na mtapigwa hapa vibaya sana. Ama nyinyi mnaonelea aje?
Tusaidie venye utaweza.
Niite nani wa kwanza muongee na yeye?
Ita huyo msichana wangu.
Msichana wako wa kwanza, then pia bibi yako lazima akuje wewe. Bibi yako lazima akuje aongee pia. Pia mmemdhulumu. So acha niite daktari mwambie afungulie msichana, after msichana afungulie bibi yako na kila kitu itakuwa sawa after hapo hivyo.
Boraka tu
Tumekubaliana?
Sawa.
tutatolewa hapa.
Msichana ndio mwenye maamuzi. Mimi sina maamuzi yoyote ya kusema mtolewe ama msitolewe. Mimi ni kazi niko. Tracy amenipea kazi akapea daktari kazi. Mimi kama si kuniita hapo singekuwa najua any one of you here.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya basi, sasa niite daktari aweze kuwaita hapa.